When you are here with me, oh baby, then I feel alright. When I look up, I see stars, and girl, I see you right there. I got just space in my
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Anaitwa Raymond Shabani Mwakyusa alimaarufu kama Rayvanny Vanyboy Kinyago kutoka Green City Mbeya, Tanzania. Rayvanny zimepita siku 5 tangu achie wimbo wake ambao unafahamika kama Angelina. So, wimbo wa Rayvanny Angelina mpaka sasa umeshafikisha jumla ya watazamaji 511,000 katika mtandao wa YouTube. Na wimbo ambao ameachia Rayvanny ambao unafahamika kama Angelina amemshirikisha msanii kutoka pale Ghana ambaye anafanya vizuri anayefahamika kwa jina la King Promise. King Promise ni msanii kutoka pale Ghana ambaye anafanya vizuri sana. So wimbo huo wa Rayvanny umekuwa na mapokezi makubwa sana hasa katika upande wa West Africa. West Africa wamepokea kwa ukubwa sana kwa sababu King Promise ni msanii ambaye anatikisa sana katika pande hizo. Lakini ukiachana na hivyo, Rayvanny pia ametoa nafasi kwa wasanii chipukizi nchini Tanzania ili waweze kufanya wimbo huo mpya ambao amewachia hivi karibuni wa ambao unafahamika kama Angela. So amewapa vijana waweze kufanya challenge mbalimbali ili waweze kuibuka washindi. So Rayvanny ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuanza kwa kuandika hivi: posti hii ni kwa wasanii tu wenye talent ya kuimba. Suni naweka biti ya Angela YouTube, nataka tuone vipaji vya kuimba na wanaochana pia. Kaweka emoji za moto hapo, akasema mshindi atajipatia zawadi ya milioni 1 T-shilingi, lakini zawadi zingine ninazo moyoni. Akaweka emoji tatu hapo za kucheka. Nishindaneni kwanza, haya wasanii wote let's go. Akaweka emoji nyingi sana za mioto hapa, akaweka zombie, akamtagi S2Kizzy, tupe biti hilo. So Rayvanny ameamua kutoa fursa kwa wasanii ambao wanajitafuta ili waweze kushiriki challenge ya wimbo huo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Angela. So yeyote atakayeshinda katika challenge hiyo, Rayvanny ameahidi kumpa milioni 1. Ukiachana pia na kumpa milioni 1, amesema atatoa zawadi zingine ambazo zipo moyoni mwake, huenda labda akampa na collaboration moja. You know, Rayvanny sasa hivi ndo msanii pekee ambaye kwa sasa analiwakilisha taifa letu la Tanzania kimataifa, maana ndo msanii pekee ambaye alichukua tuzo ya BET mwaka 2017 pale. So alichukua tuzo ya BET katika kipengele cha Views Choice Award, lakini ukiachana na hivyo ameweza kushirikiana na Maluma katika ngoma ya Tetema. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, na ukipenda video hii tafadhali like, usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Chao.